Tulikuwa tunaangalia maji. Sasa wakakuja, walikuwanga wanne,
Kisa cha kutamausha na kinachowatua moyo eneo la Thika, watoto wawili wa jinsia ya kike na wawili wa jinsia ya kiume walieleza jinsi walivyotekwa nyara kwa kufungwa mikono, miguu na midomo na kuingizwa ndani ya gari dogo na kusafiri karibu kilomita 4 kabla ya kufungiwa ndani ya nyumba dogo eneo la Makongeni walipopatikana.
Wakatuspray, tukaanguka hapo. Moja akatoka nje ndo watuchukue, wawili wakatoka nje, sasa wakachukua huyu. Wababa walikuwa wanaongea, tukaingishwa kwa hiyo room, tukasikia watoto. Sasa tulisikia watoto, huyu akaamka wa kwanza, akaturusha chini kwa nyasi, yeye akashuka wa mwisho, tukapitilia njia ya msituni.
Catherine Karogo ambaye anachunga wawili wakati ya hawa ameeleza jinsi watoto hawa walipotea mwendo wa saa 9 jioni na kurudi Jumatano asubuhi mwendo wa saa 2. Karongo amesema kuwa waliripoti kisa hiki katika kituo cha polisi na kwa ushirikiano pamoja na wakazi walianza kutafuta watoto hawa, lakini juhudi zao ziligonga mwamba.
Kulikuwa kitu around saa 8 nikapigiwa simu na babangu, kuna watoto hawapatikani, hao watoto mimi ni guardian yao na wanaishi na babangu hizi side za Gatuanyaga. So after alinipigia simu, mimi niliassume tu ni mambo ya kawaida na mimi nikaendelea tu na shughuli zangu, but nilikuwa na follow up kama wamepatikana. But kufika kitu saa 10 bado hawako wamepatikana. Around 7 ndio sasa mama jirani na yeye ndio alipigiwa simu akasema hata yeye watoto wake hawapatikani, na ndio wakaandamana wakakuja police station. Na so ndio tukaenda tukachukua watu wa area, tukaanza kupiga nduru, tukawaambia hapana, tusaidieni kutafuta watoto, na tukawatafuta na hatukuwapata.
Kulingana na John Andrew ambaye ni mmiliki wa nyumba, hakujawa na kisa kama hiki katika eneo hilo na ni furaha kubwa kwa maana watoto hawakupata majeraha.
I'm very sorry, I'm very proud that the kids who are found, may God bless the family, because bad things have been happening further down the neighborhood. And I pray that they investigate the matter in the right channel, because I don't see anyhow anybody can be put in a toilet that has no windows and supposed to be locked there for more than 12 hours.
Kamanda wa polisi Muthee Nyaga alithibitisha kisa hiki akisema uchunguzi unaendelea, huku akiwakanya wazazi dhidi ya kutokuwa waangalifu kwa wanao.
Kila mtu ajaribu kuchunga mtoto. Wao ni watoto wadogo, na kuachilia watoto mpaka masaa kama haya, unakuja kuripoti masaa kama kwamba hujaona watoto ni makosa.
Mmoja wa wakazi Cecilia Wamaitha amesema kuwa kumekuwa na ukosefu wa usalama, mauaji na kutekwa nyara kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa.
Incidents mbaya sana, masiku haijaenda sana kutoka mtoto mmoja aliuliwa akakatakatwa, hata pasi zigia tukuzipata. Tukapata mtu wa pili naye akawa skinned, akatolewa ngozi Gatuanyaga, na that issue tukaona ikiwa baya sana, na hatukukaa tena, tukapata mtoto mwingine alikuwa ametupwa kwa gari na mama yake akauliwa.
Agnes Mulewa, Undugu TV.